Karibu sana kwenye taarifa za NTV ya dhuhuri. Kulikuwa na mpango wa kuzindua nyumba za bei nafuu katika kaunti ya Nakuru. Je, hatua hii imefikia wapi pamoja na maendeleo mengine ambayo amezungumzia Rais William Ruto?
Naam, Nick, natumai unanipata kwa ufasaha. Kwa sasa naungana nawe katika hospitali ya rufaa ya PGH ama hospitali ya rufaa ya Nakuru ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kuwasili hapa dakika chache kutoka sasa, kwa kuwa amekuwa akifanya mkutano na viongozi wa kaunti hii ya Nakuru akiongozwa na Gavana Susan Kihika pamoja na wabunge 11 katika maeneo bunge yote ya kaunti hii. Mkutano huu ulianza asubuhi na kufikia sasa bado hawajaweza kumaliza, na baada ya kutoka mkutano huo rais alikuwa anastahili kufika katika hospitali hii ya rufaa ili aweze kuzuru tu hospitali hii, na hapo baadaye ataelekea katika eneo la Bondeni kufungua ama kuangalia maendeleo ya ujenzi wa nyumba za bei katika kaunti. Ziara hii kwa rais ni siku yake ya pili, ambapo hapo jana alianza na mkutano wa maombi katika jiji hili la Nakuru, na alitangamana na viongozi magavana 14 kutoka eneo hili la Rift Valley, ambapo waliweza tu kuzungumza masuala kadhaa hapo jana. Tuna Kaskazini ama mbunge wa Nakuru Samuel Arama akieleza kwamba ama akipendekeza rais kuhusiana na nyumba ambazo zinajengwa katika eneo la Bondeni ya kwamba isiweze kununuliwa na ama mtu mmoja asiweze kununua vyumba vingi, bali aweze kununua nyumba moja, kwa maana vyumba hivyo ama nyumba hizo zilijengwa ili iweze kuishi mtu aweze kuishi hapo. Ilhali hapo jana pia tuliweza kuangalia wanasiasa ama siasa za Jubilee na zikiweza kuonekana katika eneo hilo, kwa kuwa baadhi ya viongozi waliweza kueleza kwamba waliweza kufika katika mkutano huo wakiongozwa na Adan Keynan ambaye ni kaimu katibu mkuu wa chama cha Jubilee, na baadaye kulikuwa na pia mbunge Kanini Kega ama mbunge mteule Kanini Kega aliweza kufika. Kwa hivyo hivi sasa tu tunaangalia ni maafisa wa usalama wameweza kufika hapa wakiongozwa na kamanda wa polisi Peter Mwanzo pamoja na machifu na makamishna wameweza kufika hapa tayari wanasubiri kumlaki rais. Kwa hivyo pindi tu atakapowasili tutaweza kujuza watazamaji wetu. Nick.
Asante sana Ruth Sarmoi kutoka kaunti ya Nakuru. Bila shaka.